Hujambo, karibu Lupe Daslam. Mimi ni Lupe. Leo nimekusogezea habari ya siasa kutoka nchini Uganda. Je, unamfahamu mwanasiasa mashuhuri nchini Uganda ambaye pia ni rais wa NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine?
Call it out and criticize it. I want to ask you to be radicals. Even Jesus was a radical. Be uncompromising.
Basi ndo huyo kama ulikuwa umfahamu. Bobi Wine amepigwa risasi ya mguu na polisi Jumanne katikati mwa nchi, imetangazwa katika ujumbe kwenye akaunti yake rasmi kwenye mtandao wa kijamii wa X. Ujumbe huo ulikuwa ukisomeka hivi: Rais wetu Bobi Wine amejeruhiwa kwa risasi mguuni na polisi huko Bulindo. Amepelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu ya dharura. Tutalitaarifu taifa kuhusu hali yake. Ndivyo ujumbe huo unavyosomeka. Vyombo vya habari nchini Uganda vimeripoti kwa wingi kuwa Bobi Wine amepigwa risasi mguuni. Video zilizobandikwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha Bobi Wine akiwa na fahamu na jeraha lenye damu kwenye mfupa wa tiba wa mguu wa kushoto, akiondolewa na wafuasi waliombeba mabegani mwao. Bulindo iko takriban kilomita 20 kaskazini mwa mji mkuu Kampala. Bobi Wine mwenye umri wa miaka 42 aliyekuwa mwimbaji maarufu ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi anaongoza upinzani dhidi ya utawala wa Rais Yoweri Museveni, kiongozi ambaye ameitawala Uganda tangu mwaka 1986.
This actually was designed by me, and because the people who are asking for the shoes are bad-mannered, I can look for a disciplined Abiriga.
Bobi Wine akiwa mkuu wa chama cha National Unity Platform NUP alikuwa mpinzani mkuu wa Yoweri Museveni katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2021. Museveni mwenye umri wa miaka 79 alichaguliwa tena kwa muhula wa miaka 6 kwa asilimia 58 ya kura, kulingana na matokeo rasmi, akimshinda Bobi Wine kwa asilimia 35 ambaye aliushutumu uchaguzi huo kuwa ni utapeli. Bobi Wine aliwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani mara nyingi katika miaka hivi karibuni na mikusanyiko ya wafuasi wake imevunjwa mara kwa mara. Filamu ya kumbukumbu Bobi Wine, Rais wa Watu, inayosimulia kampeni yake ya uchaguzi 2021 iliteuliwa katika tuzo za Oscar mwezi Februari 2024. Jeshi la polisi nchini Uganda linasemaje? Jeshi la polisi la Uganda linaonekana kuzua shaka kuhusu madai ya kupigwa risasi kwa mwimbaji mkongwe na mwanasiasa wa upinzani Kyagulanyi Robert maarufu kama Bobi Wine. Msaidizi wa Bobi Wine, Naja Ssenyonjo, mapema Jumanne jioni aliibua madai kwamba kiongozi huyo wa upinzani nchini Uganda alijeruhiwa mguuni katika makabiliano na polisi aliyevalia sare. Katika taarifa iliyosambaa kwa umma, jeshi la polisi la Uganda hata hivyo lilitofautiana na madai hayo, yakiashiria kwamba mwimbaji huyo wa zamani alijeruhiwa baada ya kujikwaa wakati akiingia kwenye gari lake. Haya ni kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi waliokuwepo wakati wa mzozo kati ya Bobi Wine na maafisa hao. Ni hayo tu kuhusu Bobi Wine. Hii ni Lupe Daslam. Mimi ni Lupe. Usahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa.